Uko vitani alafu unalia. Vita vyetu si juu ya damu na nyama. Tumeandikwa hivyo. Tumeandikiwa kwenye Waefeso 6. Vita vyetu si juu ya damu na nyama. Na vita maana yake unapiga, unapigwa. Narudia tena. Vita maana yake una nafasi ya kupiga na una nafasi ya kupigwa. 50-50. Ndio maana ya vita. Adui akikaa vibaya unamfumua. Ukikaa vibaya unafumuliwa vizuri tu. Kwani umesahau kuna mahali tumeandikiwa auaye kwa upanga atauawa kwa upanga? Wewe umeingia kwenye maombi ukawapiga adui, na vunja na haribu na teketeza kwa moto wa damu ya Yesu. My dear. Alafu utegemee tu na wao wamekaa hivi, wamekunja mikono. Umeenda kuharibu vitu vya watu. Wanakuogopa nini? Vita ni vita mura. Ukipigwa, ukipiga utapigwa. Ukipigwa, piga. Vita ya rohoni usipigane mwilini. Utakung'utwa kila siku. Acha kulia, inuka, kung'uta mavumbi, jifunze mbinu mbalimbali za vita. Kuna vita nyingine sio lazima upige kelele na vunja kama ukuta wa Yeriko na ngoa na kuna vita nyingine zinaenda kimya kimya. Ila kumbuka, hakuna kulia. Ukipigwa, piga.